Wa maafa yaliyotokea barabarani katika kaunti ya Nyeri. Muungano wa usalama barabarani kubaini kuwa lori lililokuwa na watu 16 Nyeri lilikuwa na hitilafu ya makusudi kwenye kifaa cha kudhibiti kasi. Sasa shinikizo linatolewa ili magari yote ya mizigo yakaguliwe upya mara moja. Ezekiel Sibiai ameandaa taarifa ifuatayo.
Hali ya simanzi bado imetanda. Mabaki haya ya chuma yanasimulia hadithi ya dakika za mwisho za roho 16 zilizopukutika Jumamosi iliyopita. Lakini kulingana na wadau wa usalama, maafa haya hayakuwa ajali bali uzembe.
There is a pothole just before the accident, about 10 to 15 meters. So the vehicle was speeding. It didn't have a speed limiter. So it was obviously speeding. And when the driver realized there was a pothole, he tried to avoid it and rammed head on to the passenger matatu.
Maafisa hawa waliozuru eneo la mkasa sasa wanaitaka NTSA kusitisha shughuli za malori na kuyaamuru kufanyiwa ukaguzi upya. Hali hii inakisi hatari kubwa iliyopo barabarani ambapo usalama wa wasafiri unahujumiwa na magari yasiyofaa.
Lori zimeua watu sasa. Ukiangalia zile accident nyingi zimetokea wakati huu, lori imekuwa involved. Manake hii gari istahili kuwa barabarani. Lazima wa recall hizi lori zote. Tunataka zote ziwe recalled for inspection. Kama tunataka amani barabarani, mabarabara zetu, tafadhali hizi gari zote ziwe recalled. Sheria inasema gari kama hii lazima ikuwe na speed governor. Kwa nini haina governor? Sheria ya Kenya inasema gari ambayo imefikisha tani 3 lazima iwekwe speed governor. Kwa nini hii haina?
Wito sasa ni kwa serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi kuingilia kati wakati familia zikijipanga kuwazika wapendwa wao. Swali kuu linabaki ni nani atakayewajibika kwa damu iliyomwagika barabarani? Ezekiel Sibia, TV47.
Na kundi la kina